Yangu bila damu yako Yesu, hapendezewi Mungu bila damu yako Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yako Yesu. La kunisafi sina ila damu yako Yesu, wala udhuru tena ila damu yako Yesu. Hakuna kabisa dawa ya kututakasa ila damu yako Yesu. Sipati patanishwa bila damu yako Yesu, hukumu yanitisha bila damu yako Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kunitakasa ila damu yako Yesu. Sipati tumaini bila damu yako Yesu, wema wala amani bila damu yako Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yako Yesu. Yashinda ulimwengu hiyo damu yako Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yako Yesu. Hakuna kabisa kabisa dawa ya kututakasa ila damu yako Yesu. Twaimba utukufu una damu yako Yesu, milele Yako, damu yako Yesu, ila damu yako, hakuna kingine ila damu yako Yesu.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya kipekee hapa madhabahuni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia. Ametusaidia na hata sasa yeye ni mwaminifu na wa haki kabisa. Leo ni siku nyingine iliyopata kibali mbele zake. Tuko na ratiba na ni ratiba yetu nzuri kabisa hapa madhabahuni. Na leo ikiwa ni siku ya tatu, tunaendelea na mafundisho, lakini pia tunaendelea na ratiba ya maombi ya toba pamoja na rehema na utakaso pia kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo unatusikiliza na unafuatilia haya mafundisho hapa madhabahuni, karibu sana na kualika. Hakuna umbali katika maombi, manake ni kwamba hata neno la Mungu ambalo tunakwenda kujifunza, lakini pia maombi ambayo tunakwenda kuyaomba, uhakika ni kwamba yatakufikia mahali ulipo na yanakwenda kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Yanakwenda kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Nitafurahi kama utaniambia unanisikia vizuri kabisa kwa muda wetu huu mahali ulipo. Kama unanisikiliza vizuri, nitafurahi kama utanijulisha hilo ili tuweze kupata nafasi ya kuendelea zaidi. Na kitu kingine ambacho nataka nikisisitize, wakati mwingine watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mbona kama tumekuwa tunajifunza sana hiki kitu na tunaomba sana kuhusiana na toba, kuhusiana na utakaso ama kujiweka safi mbele za Mungu, kwa nini inachukua siku nyingi, inachukua muda mrefu? No. Sio kwamba tunapofanya hivi basi tunasamehewa nusu nusu. Hapana. Hapana. Hii package vile ambavyo Roho Mtakatifu ameruhusu ije, ama hiki ili somo ama hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu ameruhusu kije, anataka tujue kwa undani kuhusiana na toba. Anataka tujue kwa undani kuhusiana na rehema zake. Anataka tujue kwa undani kuhusiana na swala zima la utakaso. Na ndio maana jana nilizungumza kiasi kuhusiana na utakaso. Tulieleza na Roho Mtakatifu kuna mahali alitupitisha, kuna vitu tukajikuta tunavielewa kwa ukubwa sana, kwa ukubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba utapata nafasi ya kusamehewa nusu nusu, lakini ile tu kupata uelewa mpana wa toba ni nini, manake inakuwa sasa inakusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yetu yote tunapaswa kuwa watu wa toba, watu wa toba, kwa sababu wakati mwingine kuna dhambi na uovu ambao tunautenda hata pasipo sisi wenyewe kujua. Lakini unapokuwa mtu wa toba, unapokuwa mtu wa kurudi tena mbele za Mungu kwa kuomba msamaha kila itwapo leo, kila mara, manake unakuwa tayari una uelewa mpana kuhusiana na swala zima la toba. Na toba ina maana mbili, nikusaidie hiki kitu. Toba ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kugeuka. Yaani kama kuna maisha ulikuwa unaishi, unatakiwa uyaache. Kama kuna tabia ulikuwa unazifanya na hazimpendezi Mungu, unatakiwa uziache. Na hata hayo maisha ambayo ulikuwa unaishi hayampendezi Mungu, unatakiwa uyaache. Kama kuna vitu ulikuwa unavifuata na havimpendezi Mungu, unatakiwa uviache. Wewe unavijua. Kama kuna mambo ulikuwa unayatenda ama unayashiriki na hayampendezi Mungu, unatakiwa uyaache. Kwa hiyo maana ya kwanza ya toba ni kugeuka, lakini maana ya pili ni kuacha. Manake hatuwezi tukatubu leo halafu kesho ukarudi kwenye same situation. Tutakuwa tunacheza, lakini pia tutakuwa tunamtania Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunacheza na tutakuwa tuna utani na Mungu. Yaani hauwezi ukatubu leo kwa habari ya uzinzi, halafu kesho ukaenda kuanguka tena kwa habari ya uzinzi. Tena kwa mazingira yale yale na vile vile sijui umeshawishi ama umeshawishiwa. Yani umeshindwa kutengeneza mazingira, kwa sababu swala zima la kutubu tumesema mara ya kwanza ni kugeuka. Manake hautaenda tena kwenye ile njia ambayo awali ulikuwa unaiendea. Manake ukishaanza kuona unaenda kwenye ile njia ya awali, unatakiwa ugeuke haraka, kwa sababu ulishaacha kuelekea huko. Manake sasa tukikuona leo unaenda na mpaka unaenda kufanya hiko kitendo, ama unaenda kuharibu wokovu wako, ama unaenda kumkosea tena Mungu, manake ni kitu ambacho umekidhamiria. Ni kitu ambacho umekidhamiria. Bwana Yesu asifiwe. Toba ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kugeuka, maana ya pili ni kuacha. Kwa hiyo hakikisha mtu wa Mungu, tunavyoendelea kuomba kwa ajili ya toba, Kwenye maisha yetu, toba kwa ajili ya familia zetu. Zingatia sana hiki kitu nataka nikisisitize. Zingatia sana. Hakikisha unaacha. Kuna matendo ambayo Mungu hayapendi kwenye maisha yako, hakikisha unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake lilisema mkiipenda dunia, yule anayeipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Manake the more you love, vile ambavyo unazidi kuipenda dunia na huu ulimwengu, unapenda anasa, unapenda vitu vyake, manake swala la wewe kumpenda Mungu ndani yako halipo. Huwezi ukachanganya hivi vitu viwili. Huwezi ukachanganya. Manake kuna vitu lazima uache, kuna tabia lazima uziache, kuna mfumo wa maisha lazima uache. No way out. Unatamani mabadiliko, kuna mfumo wa maisha unatakiwa uache. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Maarifa ya Kimungu ni kuendelea kulishwa chakula cha kiroho ili tuweze kukua kiimani, lakini pia kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Roho Mtakatifu ameachilia hii maana ili tuweze kuelewa sasa sisi ni kina nani na tunatakiwa tuishi kwa mfumo upi. Kwa sababu kitu kingine nikusaidie mtu wa Mungu. Nikusaidie. Najaribu kwenda haraka kidogo tuweze kuelewana na tusitumie muda mwingi sana hapa ili tuweze kukamilisha, halafu tujipange tena kwa siku nyingine ya kesho ya mfungo wetu wa siku 30 kwa mwezi huu wa Septemba. Unapojitambua wewe ni nani katika ufalme, unapojitambua wewe ni nani katika ufalme, itakusaidia sana kwenye maisha yako. Itakusaidia unaendaje, unaongozana na nani, unaishije, mfumo wako wa maisha ukoje. Itakusaidia pakubwa sana. Lakini kwa sababu kwa bahati mbaya wengi hatujitambui ni kina nani. Yaani leo hii tukiulizwa wewe ni nani, unajielewa wewe kwenye ufalme wa Mungu, wewe ni nani, nafasi yako, your position, nafasi yako iko wapi? Wengi sana hatuelewi, hatutambui, na tatizo linaanzia hapo. Mungu akitupa neema, na uhakika atatupa neema, nitaliomba hili swala, tutakuja kufundishana na kuweza kujua nafasi zetu katika ufalme. Mimi ni nani katika ufalme na nimekaa nafasi gani? Lakini pia hata wewe ni nani katika ufalme na umekaa nafasi gani, na Mungu anakuchukuliaje na mbingu zinakuchukuliaje pia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunasimama nalo leo linapatikana kwenye kitabu cha Zakaria. Nadhani tutasoma kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3. Tutasimamia hapo. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3, tuweze kuona Mungu anazungumza nini. Mungu anazungumza nini juu ya maisha yetu, hasa katika swala zima la toba na swala zima la utakaso. Ni lazima tukatengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tukatengeneza mambo yetu pamoja na Mungu. Nadhani nilizungumza na wewe, kama sio kwenye somo letu la jana, basi huenda la juzi, lakini nilizungumza kwa undani sana, kwa undani sana kuhusiana na swala zima la kutengeneza na Mungu. One of the, yani niseme sijui ni nini, ni moja kati ya kitu cha muhimu ambacho hutakiwi kukuchukulia kawaida, hutakiwi kukidharau. Tengeneza mambo yako na Mungu, tengeneza maisha yako na Mungu. Na namna pekee ya kutengeneza na Mungu ni kujichunguza, jitafakari, jifanyie tathmini, jifanyie tathmini. Maisha yako ya kiroho yanakuwa ama yanashuka? Jifanyie tathmini. Wokovu wako unaendelea vizuri ama unazidi kudidimia? Mtu wa Mungu, unanisikia ninachokizungumza? Nimetumwa nikwambie hivi, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu. The rest, mambo yote ambayo tunayahitaji yanapatikana kwenye mahusiano yetu pamoja na Mungu. Yanapatikana tu. Hizi ni haki zetu, ni ahadi ambazo Mungu ameachilia kwetu. Lakini kitu ambacho unatakiwa ukizingatie ni kutengeneza na mtenda miujiza. Tengeneza na mponyaji. Tengeneza na huyo ambaye atakusaidia kukupa nguvu za kupata utajiri. Tengeneza naye. Jaribu kucheki maisha yako. Uko sawa mbele zake? Unaenenda sawasawa na anavyotutaka tuenende? Unaenenda sawasawa na vile ambavyo anatutaka tuishi? Hatuna muda wa kupoteza, mtu wa Mungu. Tuache kucheza, tuache kucheza. Kitabu cha Ufunuo na kipenda kinasema chagua tu moja. Yaani kuliko kuwa vuguvugu, bora uchague kuwa moto au kuwa baridi. Maana vuguvugu utatemwa, utatapikwa, atakukataa. Kwa tuache kucheza huku na kurudi huku na kucheza huku na kurudi huku. Mtu wa Mungu, nataka nikusaidie kitu kimoja. Huenda umepita kwenye madhabahu nyingi sana. Huenda umekutana na watu ambao wamekuongoza kwa habari za wokovu, watu wengi sana. Lakini hatimaye pia umefika hapa, na wakati mwingine kuna wengine ambao wanaendelea kukusaidia, ni sawa kabisa.
Lakini hii madhabahu imekuja kwa ajili ya kukukumbusha ya kwamba unatakiwa utengeneze na Mungu wako. Tengeneza na Mungu wako. Jitahidi sana kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako. Jitahidi sana. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa upambanie pakubwa, unatakiwa upambanie kwa nguvu zote, unatakiwa upambanie kwa akili zote, unatakiwa upambanie kwa energy yote ulionayo, kwa muda wote ulionao, ni kutengeneza na Mungu wako. We don't have time. Hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda. Vile ambavyo tunaendelea kucheza na shetani, nikupe siri moja ya ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza unaelewa kabisa kwamba muda wake unaenda kuisha, yani hakuna tena muda. Kwa hiyo una operate kwa kiwango kikubwa sana. Shetani sasa hivi light akikubana kwenye kona ni ngumu sana kukuachia. Inaweza ikatumika nguvu ya ziada, unaweza ukatumika msaada wa ziada ili uweze kuchomoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye unanisikia sasa hivi, please tengeneza na Mungu. Sijui kwa nini natuma nikwambie hivi, tengeneza na Mungu. Acha kumjaribu Mungu. Acha kumfananisha Mungu na miungu wengine. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji. Acha kutegemea waganga wa kienyeji. Acha kutegemea nguvu za giza. Acha kutegemea wanadamu. Unazidi kujibebea laana. Acha kumjaribu Mungu wako kwa kuamini miungu wengine. Zingatia sana hiki kitu ninachokwambia, tengeneza na Mungu. Maana unavyoendelea kujichanganya, utakuja kukamatwa eneo fulani na adui. Utakuja kukamatwa. I'm telling you, naomba nikwambie hiki kitu. Kinaweza kisiwe kizuri sana masikioni mwako, lakini please let me tell you this. Naomba nikwambie hiki kitu. Unaweza ukaja ukakamatwa na adui, alafu mambo mawili yakatokea. Jambo la kwanza, inaweza ikatumika nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa sana ambayo itaondoka na makovu, yani itakuacha na makovu, itakuacha na alama, na utaponea kwenye, niseme, tundu la sindano. Na hii ni neema ya Mungu, wala haitakuwa akili zako tena. Lakini jambo la pili, huenda tusikupate tena. Huenda ndo ukazamia huko. Kwa sababu shetani pia hatanii. Tunaambiwa shetani ni kama simba anayeunguruma, anatafuta mtu ammeze. Manake once anapopata nafasi ya kukupata, anahakikisha anatumia nguvu zote kuhakikisha hautoki. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Mimi sijui utaomba maombi ya aina gani, lakini naambiwa nikwambie hiki kitu. Tengeneza na Mungu. Tumia muda wako vizuri kukaa mbele za Mungu. Tuache kujichanganya. Tuache kuwa na michanganyo mbalimbali. Kwamba tu tutatubu, kwamba tu tutatubu. Ni kweli neema ipo, lakini Warumi inatuambia, kwa hiyo kwa sababu neema ipo ndo tuendelee kutenda dhambi? La hasha, hatupaswi kufanya hivyo. Neema ni kweli ipo, lakini hatupaswi kuendelea kuishi katika dhambi. Hatupaswi kuendelea kuishi kwa mifumo ambayo tunajisikia tu tunapaswa kuiishi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Unapoipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Kumpenda Baba hakumo ndani yako. Tuko kwenye ratiba ya mfungo na ni mfungo wa siku 30 kwa mwezi huu wa 9. Ni kibali cha kipekee kwa kweli. Ni kibali cha kipekee. Kitu ambacho Roho Mtakatifu ametuonyesha ni kwamba kuna watu wanaenda kuinuliwa kiimani, yani wokovu wako unakwenda kuinuka, kumjua Mungu kunakwenda kuinuka. Kuna watu wanakwenda kurudishiwa shauku na kiu za maombi. Kuna watu wanakwenda kurudishiwa shauku na kiu za mifungo, shauku na kiu za kumtolea Mungu madhabahuni, shauku na kiu za kufanya ibada na kutengeneza mahusiano yao pamoja na Mungu. Naomba nikusaidie kitu kimoja. Hatufungi kwa ajili ya kujitesa na hatufungi kama desturi tu tunafunga. Unapofunga unatakiwa uutiishe mwili. Kuna watu wanasema sasa, mtumishi, naweza nikanywa chai labda ama nikapata kitu labda saa 11 asubuhi sana ili saa 12 niingie kwenye mfungo ili nijaribu kuibalance njaa. Haitasaidia kitu. Kwa sababu lengo la kufunga, unafunga ili, nisikilize vizuri, unafunga ili uutiishe mwili wako, ili mwili wako upate njaa, ili mwili wako ukose nguvu. Unapokosesha nguvu mwili wako, roho yako ndani inainuka. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Maana roho i radhi, Biblia inatuambia, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ni dhaifu. Manake sasa kama mwili unapata nguvu kuliko roho, swala la kutengeneza na Mungu, swala la kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Usitegemee likakaa sawa, kwa sababu mwili ni wa duniani na unapenda kufanya mambo ya duniani. Mwili una tamaa. Mwili una tamaa. Mwili utatamani hiki, mwili utatamani kuzini, mwili utatamani kuiba, mwili utatamani kutoka out, mwili utatamani kwenda kulewa, mwili utatamani. Mwili ni wa duniani na ndio maana unatamani vya duniani. Sasa unapofunga manake unatakiwa uutiishe mwili. Uwezo na nguvu za Mungu, za mwili zishuke. Zinaposhuka roho yako ndani inapata nafasi ya kuinuka. Na roho yako inapoinuka inaanza kuzungumza na roho wa Mungu. Hii connection sasa ndio inaanza kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu, na vitu vingine vya kiroho vinaendelea hapo. Nadhani nimetoa definition nzuri sana, nzuri sana, ambayo na uhakika itakusaidia. Okay, twende kwenye Biblia. Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari mmoja tu, mstari wa 3. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Manake tunapoonyesha moyo wa toba, toba nilisema ni kugeuka, ni kugeuka na kuacha na kuanza upya. Manake tunapoonyesha moyo wa toba, tunatengeneza mazingira ya kumrudia Mungu. Unapotengeneza mazingira ya kumrudia Mungu na Mungu anatengeneza mazingira ya kukurudia wewe, mnakutana somewhere. Kuna mahali mnakutana. Kuna mahali mnakutana. Unaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza na Mungu. Hili ni neno langu kwa majira haya. Ni neno langu kwa siku ya leo. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ameliruhusu hili, na nasikia mzigo sana ndani yangu kukwambia hiki kitu. Nasikia kusukumwa. Nasikia kusukumwa kukwambia hiki kitu. Nasikia kusukumwa kukwambia hiki kitu. Natamani uelewe. Sijui neno hili linamfaa nani, sijui, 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 lakini tengeneza na Mungu. Mambo yote unayoyahitaji yapo mikononi mwa Mungu. Unapomrudia Mungu na Mungu anapokurudia wewe, unakutana na majibu ya maombi yako. Unakutana na muujiza wako. Unakutana na uponyaji wako. Unakutana na uponyaji wako. Unakutana na baraka zako. Tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tengeneza na Mungu. God loves you. God loves you. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Hata alimtoa mwanaye wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zako. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Unanielewa? Unanielewa? Unayefuatilia maombi na haya mafundisho, unanielewa? Unanielewa? Naendelea kukuombea madhabahuni. Binafsi naendelea kukuombea madhabahuni. Lakini zingatia kutengeneza na Mungu. Hakuna gumu kwake. Ni swala tu la wewe kutengeneza na Mungu. Hakuna zito kwake. Ni swala tu la wewe kutengeneza na Mungu. Hakuna jambo ambalo haliwezi. Ni swala la wewe kutengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Natamani hii sauti yangu iendelee kubaki kwenye masikio yako. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Usiwekeze kwenye vitu ambavyo havina faida kwenye maisha yako ya baadaye. Duniani tunapita. Tunahitaji vyote. Ni kweli tunahitaji vyote. Ni kweli tunahitaji ndoa, tunahitaji uzao, tunahitaji magari, tunahitaji utajiri, mali, biashara, kazi, tunahitaji vitu vyote. Lakini hayo yasitutoe. Yasitutoe. Tengeneza na Mungu. Listen to me. Tengeneza na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Hili ni kundi ambalo umelichagua mwenyewe, na hawa ni watu ambao umewachagua mwenyewe. Umewatoa ulipowatoa, umewavusha Ulipowavusha na hata ukawakutanisha na madhabahu yako. Maana riboshi karamando seke riababasha katasi karamando. Hautaki tubaki hapa hapa, tuwe tumekwama hapa. Unatamani tuendelee kukua kiroho, unatamani tuendelee kukua kiimani, tukue katika kukujua wewe. Wasaidie watoto wako, ninawaombea madhabahuni. I pray for them mahali popote walipo, nchi yoyote alipo huyu mtu, mipaka yoyote alipo, taifa lolote alipo, ninamwombea apate neema ya kutengeneza na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nasi mioyo yetu iko tayari kutengeneza na wewe Bwana. Mioyo yetu iko tayari kuanza upya. Mioyo yetu iko tayari kutengeneza na wewe. Achilia uwezo wako ndani yetu, uwezo wa kipekee, uwezo wa kimamlaka. Achilia nguvu zako ndani yetu, nguvu za kipekee, nguvu za kimamlaka zitakazotusaidia kukataa dhambi na uovu wa aina yote kwenye maisha yetu. Nasi tuwe na chaguo moja na la milele ya kwamba tumekufuata wewe, tumekufuata wewe, tumekufuata wewe. We choose you. Tumekuchagua wewe, tumekufuata wewe, tumekufuata wewe. Wanafunzi wako uliwauliza wakajibu. Ilikuwa ni swali la mtego. Uliwauliza wakajibu. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi Jehova? Kwako kuna kila kitu. Twende wapi? Kuna watu walijaribu kwa waganga, wamepata laana. Kuna watu waliwategemea wanadamu, wamepata laana. Kuna watu walitegemea nguvu za giza, wamepata laana. Walitegemea msaada wa mapepo, wamepata laana. Twende wapi? Na kwako kuna kila kitu. Kwako kuna kila kitu. Riposhi karamando shakatasa karababakore mandoria sikata repashi katarababakore mandoshi raboshi akasekere mando riboshi katasa karabakondiria sekete ribabakore mando. I pray for them, ninawaombea. Risha karabakore mando sikata mahali walipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. That's your blood, damu yako, damu yako Jehova, damu yako ipite kwenye maisha yao. Damu yako iachilie utakaso, damu yako iachilie utakaso. Kuna watu wanatamani kutengeneza na wewe, lakini ni kama kuna ugumu ambao umetengenezwa na laana za kifamilia, umetengenezwa na kuta mbalimbali zimejengwa za kushindwa yeye kutoka na kufuata kweli yako. Riboshia katasa karamandoria sekete. Ninaachilia uwezo wako na malaika zako ambao wanaenda kuachilia nguvu zao katika kumkomboa mtoto wako. Ninamwombea, ninamwombea madhabahuni. Yoyote anatamani kutengeneza na wewe, na kila mmoja katika madhabahu yako takatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, asiwepo, asiwepo ndani ya madhabahu hii, asiwepo, asiwepo aliye kinyume na mapenzi yako, asiwepo, asiwepo kwa jina la Yesu ninaomba, asiwepo kwa jina la Yesu ninaomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waifikirie toba, watu wote warejee katika msalaba wako, watu wote warudi kwako, kwa jina la Yesu ninawaombea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema. Hili ni kundi lako nami naliweka mbele zako. Bwana, naomba ukalilinde kwa utukufu wako, walinde watu hawa, walinde watu hawa, walinde watu hawa. I pray for them. Walinde watu hawa. Huenda mimi nikawa mbali nao, huenda mimi nikawa mbali nao, lakini Bwana upo karibu nao. Yesu upo karibu nao, hata zaidi ya mavazi walioyavaa, upo karibu nao. Walinde kwa ajili yako, walinde kwa ajili yako, walinde kwa ajili yako katika nyakati hizi mbaya. Walinde kwa ajili yako, walinde kwa ajili ya ufalme wako. Ninawaombea mimi, ninawaombea Bwana, walinde, walinde, linda ndoa zao, ninawaombea.
I pray for them. Linda watoto wao mahali walipo, mashuleni, wanapokuwa mahali popote, walinde. Linda waume zao, linda wake zao, linda, ninawaombea familia zao ambazo wameziacha mbali, wakati mwingine wameenda katika utafutaji. I pray for them. Walinde Bwana, walinde Bwana, waepushe na adui, waepushe na adui, walinde wakawe salama kwa jina lako, walinde wakawe salama kwa uwezo wako, walinde wakawe salama kwa mamlaka yako, walinde wakawe salama, ninawaombea, walinde wakawe salama kwa jina la Yesu Kristo. Watengeneze ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu ambao utawalinda na adui hatawapata, adui hatawapata. Atakapowatafuta hatawapata, atakapoleta mawazo mabaya hatawapata, atakapoleta mawazo ya uzinzi hatawapata, atakapoleta mawazo ya kuachana hatawapata, atakapoleta mawazo ya uharibifu hatawapata, atakapoleta mawazo maovu hatawapata, kwa sababu watakuwa katika mikono yako iliyo salama. Ninawaombea ukawalinde, ninawaombea Bwana, nisikilize Bwana, nisikilize, sikiliza sauti yangu, sikiliza dua yangu hapa madhabahuni. Listen to me Jesus, listen to me. I pray for them. Umewaleta katika hii madhabahu ili uwasaidie. Hakuna aliyoko hapa kwa ajili ya kuzurura, hatuna huo muda. Hakuna aliyoko hapa kwa ajili ya kupoteza muda, hatuna hilo jambo. Hakuna aliyoko hapa kwa bahati mbaya, hatuna huo muda. Umewaleta ili waweze kutengeneza mahusiano yao pamoja na wewe. Bwana, uwalinde, kweli yako ibaki ndani yao. Mara zote wakukaribie ili uweze kuwakaribia. Mara zote wakurudie ili uweze kuwarudia. Mara zote warejee ili uweze kuwarejea. Ninawaombea. Naombea uzao wao katika jina la Yesu. Naombea hatua zao katika jina la Yesu. Ninaombea maisha yao yakawe salama, yakawe salama, yakawe salama. Baba, katika jina la Yesu, ikawe ni heri kwenye maisha yao. Maisha yao ya kiroho yakazidi kupanda, wokovu wao ukazidi kuimarika. Urejeshe furaha ya wokovu ndani yao, urejeshe furaha ya imani ndani yao. Wamekuamini Bwana, usiwaache. Wamekuamini Bwana, usiwatupe. Wamekuamini Bwana, usinyamaze kimya. Wamekuamini wewe Bwana, wamekuamini wewe. They choose to trust you Jesus. Ninaomba mbele ya kiti chako cha enzi, unayesikia maombi yangu wakati wote. Bwana, hawa watu wamekuamini wewe. Mama huyu mtazame, amekuamini wewe, amekuamini wewe. He choose to trust in you. Tazama moyo wa baba huyu ambao umeamua ukuamini kabisa kabisa baada ya mateso ya kipindi chote. Mtazame, mtazame, mtazame na umkumbuke. Juu ya binti na kijana huyu, tazama uwakumbuke, tazama uwakumbuke, maana ni dhahiri kabisa wanakuhitaji, wanakuhitaji wewe Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu mara zote ninaomba unasikia maombi ya madhabahuni na unasema unajibu kwa moto, unajibu kwa moto. Wajibu watoto wako, jibu familia zao, jibu maisha yao, jibu maswali yao, jibu maombi yao. Ila ninachokuomba zaidi, uwatunze, uwatunze, uwatunze katika nyakati hizi. Uwatunze wanapotoka, wanapoingia, wanapoenda, wanaporudi, uwatunze wakawe salama kwa jina lako takatifu. Ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu uliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mimi ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. God loves you. Sijui tu niongee kwa lugha gani, but God loves you. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Kati ya vitu Mungu anazingatia, kati ya vitu Mungu anazingatia ni mahusiano yako wewe na yeye. Na ndio maana hata kitendo cha kumtoa mwanae wa pekee ilikuwa ni kuja kurejesha mahusiano ambayo yalipotea kipindi cha Mwanadamu wa kwanza. Mwanadamu wa kwanza aliharibu mahusiano, Adam. Lakini Yesu akaja kama Adamu wa pili kwa ajili ya kujenga daraja ambalo lilivunjika, kwa ajili ya kutengeneza mahusiano ambayo yalivunjika. Mungu anakupenda. Mara zote zingatia kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu. Ndani ya mahusiano yako na Mungu kuna majibu yako. Usiconcentrate sana na majibu yako ya maombi ya maisha ambayo unayaomba, halafu uhusiano wako na Mungu ukawa legelege. Unaweza usipate kitu, na unaweza ukaomba sana, unaweza ukastruggle sana, lakini zingatia kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu. Mungu yuko upande wako, atakushika mkono, atakusaidia, atakuvusha. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nambari yetu ya simu inaonekana hapo. Zaidi tuwasiliane, piga simu, tuma message 0758 70 88 04. Tuko madhabahuni kwa lengo la kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu wa mbinguni akutunze. Tukutane katika siku ya 4 ya mfungo wetu hapa madhabahuni ndani ya siku 30. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Shalom.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, nami usinipite. O Yesu,